Zaidi ya 200 yamekwama katika eneo la Chumwi katika barabara kati ya Musoma mjini hadi Busekela Musoma vijijini baada ya mvua kubwa iliyonyesha kusomba daraja ambalo lilikuwa linafanyiwa ukarabati. Mkuu wa wilaya ya Musoma Zelote Steven ametembelea eneo hilo na kumtaka meneja wa wakala wa barabara mkoa wa Mara ahakikishe eneo hilo linafanyiwa ukarabati haraka ili wananchi wasipate tabu ya usafiri, hasa baada ya daraja la kudumu kusombwa na maji ya mvua. Mwandishi wetu Emmanuel Amasi kutoka Musoma mkoani Mara anaripoti zaidi.
Mawasiliano ya barabara kati ya Musoma mjini na eneo la Busekela Musoma vijijini yamekatika kwa masaa kadhaa na kusababisha msongamano mkubwa wa magari ya abiria na mizigo. Ili kuhakikisha eneo hili linapitika haraka, mkuu wa wilaya Musoma Zelote Steven ameshiriki na wananchi katika kazi ya kutengeneza daraja la muda ili magari yaweze kupita.
Hapa kazi tu.
Shida iliongezeka zaidi baada ya lori moja kuharibika kwenye daraja la muda. Juhudi kati ya wananchi na serikali za kuliondoa lori lililoharibika zilifanikiwa na magari kuanza kupita, ingawa usalama ulikuwa bado mdogo kutokana na daraja la muda kutokuwa imara.
Kwa sasa tunapata tabu ya abiria, wanatoka mjini wanafikia hapa wanalipa nauli 4,000, wakifika hapa tena kwenda mbele Bukima wanalipa 4,000. Kwa hiyo abiria wanapata shida sana kulingana na nauli inayokuwa juu.
Tunashauri serikali ifanye angalizo la haraka tupate huduma ya haraka ili tuendelee na huduma za usafirishaji.
Daraja limekatika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ni kwamba tumefika hapa toka asubuhi mpaka saa hizi tumefika mida saa 2 mpaka saa hizi, ina maana hata chakula shida hapa, imekuwa hali mbaya. Kwa hiyo ni adha moja ambayo tunapata ni mbaya sana, kwa sababu tunapata shida, chakula hamna, alafu usafiri wenyewe ndio daraja lilivyokatika hivi. Kwa hiyo kufika hapa ni kwamba tayari usafiri umeshapanda bei, imekuwa tofauti.
Abiria na kilio.
Mimi nasafiri kutoka Musoma naenda Bukima. Wakanikatia tiketi ya kwenda Bukima, lakini nashangaa wananiambia hapa ndio mwisho. Nawaambia wanirudishia hata nusu ya kunifikisha kule, hata nauli ya kunifikisha kule hamna. Wananiambia hapa ndio mwisho. Sasa nitafanya nini wakati hapa mimi ni mgeni?
Walituambia tunafika Busekela, tukatoa nauli 5,000. Sasa wanafika hapa hawataki eti inakomea hapa. Tunawaambia mturudishie nauli, wanakataa.
Mkuu wa wilaya Musoma Zelote Steven amesema amewasiliana na meneja wa wakala wa barabara wa mkoa Mara kwa ajili ya kwenda kuangalia ni namna gani eneo hilo litaboreshwa zaidi ili kuondoa tatizo la usafiri kati ya wananchi wa Musoma mjini na Musoma vijijini.
Tumeshawasiliana na meneja, anasema anajipanga vizuri kuja kuangalia ama kuimarisha pale kwenye daraja lililopo sasa au kuanza upya eneo hili ambalo lilikuwa likitumika toka zamani. Na nina wasiwasi kwa sababu hali ya mawingu bado tunaiona inatishia. Na hiyo kwa kweli serikali tunajipanga kuchukua hatua za haraka, kwa sababu toka jana saa 3 asubuhi wananchi sasa wanaotoka huku upande wa Bukima kwenda Musoma wamekwama, wanaokuja kutoka Musoma kuelekea huku Bukima wamekwama, kwa maana kwamba wakija na magari wanaishia huko, inabidi tena waingie gharama nyingine kutoka huku kwenda wanakokwenda huku mbele. Kwa hiyo nataka tu niseme kwamba serikali itachukua hatua za haraka sana kuhakikisha kwamba hapa panapitika bila kuwa na wasiwasi.
Kutoka Musoma, mimi ni Emmanuel Amasi wa TBC.